Tumerudi Masai, fungua dimba. Naona wajumbe wetu kwa siku ya leo wako tayari, wanataka kujua mada ya kwanza inasemaje.
Ndio mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo anasema hivi: ushiriki na ushirikishwaji wa wanawake katika siasa.
Ulingo wa siasa umekuwa na historia ndefu sana ya kuwahusisha wanawake katika mambo ya siasa, na hata hivyo katika nchi za wenzetu ambazo zimeendelea walipata na wenyewe tatizo hilo kwa muda wa miaka mingi sana. Ilikuwepo ni tabu, sijui walikuwepo, sijui hawana uhakika wa kuwashirikisha wanawake katika masuala ya siasa. Lakini swali tunalojiuliza leo hii ni je, wanawake wanashirikishwa na wanashiriki katika masuala ya siasa kikamilifu?
Mi nafikiri kwa karne hii wanawake wanashirikishwa, na ndio maana tunaona wanawake wenzetu wengine wanagombea nafasi kadha wa kadha katika nafasi za uongozi.
Lakini pia kwa mtazamo mwingine niliokuwa nao ni asilimia chache sana ya wanawake ambao wanajikita kwenye nini, kwenye siasa. Kwa hiyo kwa tuseme kwa mwaka kama huu wanawake tumeona wengi kwenye nyadhifa mbalimbali walioteuliwa. Kwa hiyo nasema at least inawajenga moyo kidogo, wajione nao wana nafasi katika jamii.
Kama tulivyoona madiwani walikuwa ni wachache miaka iliyopita, lakini sasa tuna madiwani wengi, tuna mawaziri wengi, tuna majaji wengi, na bado hata wanathubutu kugombea nafasi kama za makamu wa rais. Inatia moyo.
Na kama kawaida yetu sisi Minibuzz tunapenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate mwanga zaidi katika mada yetu. Twendeni kwenye Zamandani.
Kijana wa kike ni muhimu zaidi pia aweze kupata taarifa. Na tukizungumza kwenye masuala ya siasa, nafikiri hasa kwa vijana, kwa sababu nguvu ya binti ilijikita katika vijana wasichana kuanzia miaka 18 kuendelea, kwa sababu kikatiba pia ndio wana nafasi ya kupiga kura. Lakini ni muhimu zaidi pia tukaangalia hata watu ambao wako chini, kwa sababu tunaamini kama msichana atapewa nafasi ya kufahamu masuala mbalimbali ya kiraia ambayo siasa inaingia umo umo, unakuwa unamwekea uwezo au nafasi ya yeye kuweza kufanya maamuzi sahihi kwa sababu ana taarifa. Mimi nasema siku zote wanasema charity begins at home, yani lazima uanzie nyumbani. Kwa hiyo kwanza ni kwa wanafamilia, wazazi waweze kufahamu kwamba wanapoelimisha au wanapohamasisha watoto wao kufahamu masuala mbalimbali ya kitaifa, ya kidemokrasia, ya kiraia, wasibague. Mtoto wa kike lazima na yeye ahusishwe. Asiwe tu ni mtu wa jikoni, baba anaongea na mtoto wa kiume sebleni, mtoto wa kike yuko jikoni hapati taarifa. Hauwezi ukapata matokeo makubwa kutoka kwenye kitu chochote kama hujajenga bado msingi. Mtu unaweza ukamwona huyu mtoto ni mdogo, lakini hauwezi ukawa na viongozi wa kike wengi baadaye. Hauwezi ukawa na wafanya maamuzi katika ngazi ya jamii yetu ambayo ina usawa, tuseme wanawake na wanaume washiriki sawa, kama mtoto wa kike tangu yupo mdogo hajaambiwa au hajakuzwa kuambiwa kwamba wewe pia unaweza. Kwa hiyo naona kama hii ni fursa muhimu sana pia ya kuweza kumjengea uwezo mtoto wa kike akiwa bado mdogo, kwa sababu mara nyingi unamjenga mtu wakati yuko mdogo. Yaani usije kumfundisha mtu new tricks baadaye wakati ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo ni nzuri kwa jinsi tunavyoendelea kuhamasisha, lakini pia tukahamasisha hata kwa hao ambao kwenye chini ya umri wa miaka 18, kwa sababu hao baadaye ndio watakuja kuwa wakina mama kwenye familia zetu. Kwa hiyo kama umemjenga kwamba yeye siku zote huwa anaachwa nyuma, matokeo yake ni kwamba atakuwa na familia ambayo pia na yeye inawezekana akaacha wengine nyuma. Takwimu zilizoko sasa hivi zinaonyesha kwamba hata katika uchaguzi wa 2015, pamoja na kwamba kumekuwa kuna kelele nyingi na sisi wenyewe tunajitahidi kuhamasisha wasichana wengi wajitokeze, lakini bado usawa haupo vizuri. Yaani bado tuna namba ndogo ya wanawake na wasichana ambao walijitokeza.
Tumeona Zamandani juu ya maelezo ya ushirikishwaji na ushiriki wa wanawake katika mambo ya masuala ya siasa, lakini je, kuna umuhimu wa wanawake kushiriki?
Wanawake kushirikishwa katika siasa ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo yanahusu wanawake, nao wanatakiwa watoe hoja zao katika vyombo husika. Nani atakao kuwa anapeleka kule? Wanaume wakiwa kule hawawezi wakajua mambo mengine ya wanawake.
Mimi naamini kwamba shinikizo zaidi kama mwanamke na mwanaume jinsi ambavyo wanavyokuwepo ndani, naamini kwamba kuna michango zaidi ambavyo kuna nafasi ambayo ya mwanamke kwamba yeye ni kama mama, basi kuna vitu ambavyo anavyovileta kama yeye ni mama na kuongoza nyumba. Mimi naamini kwamba wakiendelea kushirikishwa kwenye mambo ya siasa nayo pia, hali kadhalika kama siasa, ina maana kutakuwa na nafasi ambazo za kuweza kushika yani kwamba viongozi ambao mmoja wapo anaweza kawa ni wanawake. Kwa hiyo naamini kwamba mwanamke akiweza kushika nafasi kama za uongozi, Naamini kwamba atafanya kama vile ambavyo wanavyofanya kati ya mama akiwa ndani ya nyumba aidha ya mumewe, ina maana kwamba kuongoza aidha familia, basi naamini kwamba hata pia watu wengine ataweza kawaongoza.
Zamani kuna baadhi ya jamii ambazo zilikuwa zinawatenga wanawake. Wanawake wanaonekana tu ni chombo cha starehe, yani ni mtu tu wa kawaida. Lakini kwa jamii ya sasa hivi, kutokana na utandawazi, kutokana na elimu aliyopata, mwanamke anaweza kuongoza, na akiongoza mwanamke inaleta hamasa hata kwa wanaume wengine, wajua mwanamke naye anaweza. Kwa hiyo ni swala la msingi sana mwanamke kujihusisha kwenye siasa.
Okay. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 21 kifungu cha pili inaeleza kuwa ni haki ya kila raia kushiriki katika mambo ya kisiasa na kufanya maamuzi. Sasa kutokana na hii, je, wanawake wanatambua hiyo haki yao?
Mi nadhani wachache sana ndo wanaotambua.
Na wanawake kwa sasa hivi, kwa namna tunavyoendelea, tunaweza tukaleta mabadiliko makubwa, na slogan ile ya kusema kwamba wanawake hawawezi itakuja kupotea.
Hii dhana ya 50-50, Kirengesa anasema 50-50, yani 50 kwa 50.
Mbona una eh?
Kirengesa ngumu hiyo, 50 kwa 50.
Aha.
Hii inaleta changamoto gani katika jamii yetu kuhusiana na mambo ya ushiriki wa wanawake kwenye mambo ya kisiasa?
Kwa mjini kuna 50-50 inatumika sana. Sasa kwa kijijini 50-50 naona ni bado elimu haijapata. Kijijini kwa mimi naitembea tembea sana kutokana na kazi zangu, naona kijijini kuna mfumo bado, mfumo dume upo.
Vijijini ni ngapi kwa ngapi?
Kijijini tutakuwa tunajidanganya 50-50 haijafikia.
Ngapi kwa ngapi?
Kijijini yani tunaweza tukasema asilimia 70 kwa 30 kutokana na mila na tamaduni zilizokuwepo baadhi ya tunazungumzia mkoa wa Morogoro.
Mi namuunga mkono ni asilimia 70 kwa 30.
Na nani anayesababisha hiyo kuwa asilimia vijijini kuwa asilimia 70 kwa 30 na mjini kuwa 50-50?
Kweli?
Ni nani anayesababisha hivi?
Mimi ninavyoona kwa vijijini ni hakuna mtoto wa kupeleka elimu. Mjini elimu ipo.
Na pia nafasi za mwanamke kwa wale ambao wako kijijini ambao hawana elimu haipo, hawana kwa sana.
Mimi nafikiri kwa hilo bado hawajakuwa na uhakika nalo zaidi, na ndio maana imefikia mahala kwamba wao wanashindwa jinsi ya kuweza kujipatia nafasi kusema je, wanajishiriki kwa namna gani. Naamini kwamba wangekuwa na wanakuwa na uhakika zaidi, basi naamini kwamba siku hadi siku nafikiri mambo yangeendelea kubadilika.
Mimi napinga.
Okay, kaka pale katikati unapinga?
Napinga.
Okay.
Kwa nini napinga
Mimi napinga, nasema kwamba tuna uhakika zaidi, ila kinachoturudisha nyuma ni wanaume wenyewe hawajakubali kwamba sisi wanawake tunaweza. Kwa hiyo tunapowania zile nafasi, tunapohitaji kuwa katika zile nafasi, mnaturudisha nyuma kusema huyu mwanamke hawezi, lakini tunaweza.
Siamini kama kweli wanaume tunawanyima haki ya kuwashirikisha kina mama, ila kwa miaka ya nyuma huko, tangu tukisoma kwenye vitabu vitakatifu, ilionekana hivyo kama mwanamke si sehemu, yani unapohesabu watu 10, manake wanaume tu ndio wako 10. Kina mama hata akiwa 15 hawatahesabika kwa sababu walionekana ni kama bidhaa. Sawa? Lakini sasa hivi dunia imebadilika, na mabadiliko hayo sio kwa Morogoro tu au kwa Tanzania tu, ni dunia nzima.
Je, sisi wanawake tukimgundua kwamba kuna mwanamke mwenzetu ana tabia za kuweza kuwa kiongozi, tunaweza tukamhamasisha akashiriki katika masuala ya kisiasa eh?
hapo sasa?
Mimi kwa uchaguzi huu baadhi ya wanawake wengi nimewaona, yani walikuwa wanatoa maoni yao ya kusema yani mwanamke akiwa rais hawezi kuwa rais, atakuwa hana maamuzi ya kuamua yeye mwenyewe. Lakini mimi nimeona yani bado kwanza wenyewe wanajiweka nyuma.
Ndio yani hiyo inatusababisha sisi turudi nyuma. Kama ni kuona mwanamke mwenzangu hata kama anajitolea kuwania nafasi fulani, naweza kusema ah, yule naye nini, yule naye si kitu, bora tumpe yule mwanaume anaweza kufanya zaidi. Ni kwa sababu hatuaminiani zaidi na wivu pia.
Eti nini kifanyike ili tuweze kuwashirikisha wanawake katika masuala ya siasa? Kaka kule nyuma.
Mimi nafikiri elimu iongezwe zaidi au kuelimishwa zaidi, na pia hata elimu nayo pia nafikiri kwamba itoe kipaumbele kwamba yani wajiamini zaidi, kwa sababu wengi wanawake wengi ni kwamba mara nyingi wanakuwa hawajiamini, japo kwamba wanasema wanajiamini, lakini hawajiamini.
Yaani jamii ielimishe zaidi wote kwa wote, lakini ili hata mwanaume hata mwanamke kama anatetea kidogo aweze kuelimishwa na mwanaume na mwanaume aweze kuelimishwa na mwanamke.
Mwanaume.
Natumaini kwamba mmewasikia wajumbe wetu wameongea, lakini wamesema elimu ni ndogo. Ndio maana mwanamke akijitokeza akitaka kugombea nafasi fulani ya uongozi, Wanaume wanaanza kujiuliza sasa, huyu atapika saa ngapi?
Ndio, si ndio?
Atanyonyesha saa ngapi? Atakuwa anazunguka huku na kule, mimi nani ataniridhisha?
Ndio hiyo kitu anatakiwa hiyo.
Kwa hiyo elimu, kila mtu akipata elimu ataelewa kwamba mwanamke anaweza akawa mama, anaweza akawa kiongozi, anaweza akawa mfanyabiashara, na yote hayo akayafanya ipasavyo na kwa ubora.
Sema mimi hapa hiyo elimu inadunda hiyo haikubali, kwa sababu wewe akikuwa kiongozi sasa pale ndani zinaniongoza tu sasa.
Nilijua tu utaenda huko. Hujaelewa.
Ndio.
Anaongoza watu. Kwako wewe, si wewe unataka kuwa simba, simba dume.
Ah, ndio, ndio mimi nakuwa kama hiyo sawa sawa hapo.
Kwa hiyo kwako wewe atakuwa simba jike hivyo hivyo, si ndio? Ehe, Masai, kuna watu wengine wangependa nao kutoa hoja, wafanyeje?
Ndio. Ingia kwenye kurasa yetu ya Facebook hapo, tupo hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi hapa ndani ya Morogoro, utaona tu hapo Engaraido tunaandika hapo ramani yetu.
Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tupate breki, tukirudi tunaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Usitoke.